The Bantu, The Bantu.
Siku 90 kwenye jumba la bingwa, washiriki 24 na episode zilikuwa 75.
Yeah.
Ilibidi apatikane mshindi mmoja tu. Tukaenda kwenye grand finale na washiriki 12, wakafika 10, wakafika watano, wakafika watatu. Alipofika mmoja tukabidi tujue ni nani huyo, and of course ilikuwa ni Tana, bibi na mabwana, ambaye ndio huyo ametujoin muda huu hapa kwenye The Bantu bana. Hongera sana She King.
Nashukuru sana. Shukran sana, nashukuru sana.
Yeah, hongera sana.
Ni masaa 9-10 hivi baada ya kutangazwa mshindi jana.
Nashukuru sana. Yes.
Unajisikiaje hali?
Oh, najisikia kama mshindi. Yaani niko tofauti na jana na juzi.
Oh.
Ni
Eh.
Yeah.
mshindi.
Unaweza kukumbuka jana mida kama ya hii ulikuwa unajisikiaje?
Tuna
Yeah.
Kaleka.
Jana mida kama hii nafikiri tulikuwa tuko mjengoni.
Uh-huh.
Yeah. Tulikuwa sina hili wala lile kwa sababu hata nikifikiria gari najua kabisa inawezekana sio mimi kwa sababu watu wapo 12, I mean
Mm. Mm.
Yeah.
tuko finalist 10. Kwa hiyo sijajua kama ndo mimi au mwenzangu au nikasema 50-50 nisije nikaumia.
Yeah.
Kwa hiyo
Mm.
Yeah.
sijajipa asilimia nyingi sana na nimejipa pia asilimia. Yeah.
Mm.
Kwa hiyo Tana inawezekana pia ndo mmiliki wa gari Tanzania hii wa mwishoni mwishoni hapa mpya.
Ambayo usajili wake ni wa hivi?
Mgeni mgeni.
Yeah, kweli.
Brand new.
Yeah.
Natamani kusikia kidogo hisia zako jana baada ya sasa kutangazwa mshindi, kwamba umezungumza mwanzoni ulikuwa huhisi kama ungeweza kuwa wewe.
Yeah.
Pale mshindi anatangazwa kwamba ni Tana, nini kilikuwa kinakujia akilini?
Mm.
Cha kwanza kabisa nilikuwa nasema haiwezekani. Yaani ni akili yangu na moyo wangu vilikuwa vinatofautiana, like it is me, it's not me.
Oh, maskini. Oh, it's not.
Mungu katenda. Kiukweli mimi ni muamini mkubwa sana wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hili jambo ambalo limetokea jana kwangu ni kitu kikubwa sana na Mungu amejaribu kuniambia kwamba I can do anything, just niamini mimi, nitumainie mimi. Yeah.
Okay.
Mm.
Na umesema jinsi ambavyo ni kama ulikuwa unaona kama ni mimi au si mimi, maana kwamba ulikuwa mkubwa sana ushindani. Ni washiriki gani kwenye jumba la bingwa season 2 hii ambao umeshiriki nao ambao ulikuwa unasema kabisa I say, kuna namna ambavyo wako, kuna kitu ambacho wako nacho ambacho labda kilikutisha kuna muda ama usingelalamika kama wangeshinda?
Anawapa nafasi.
Kunitisha hapana, niseme tu ukweli, lakini kila mmoja alikuwa yuko tofauti na Bingwa ni show nzuri sana kwa sababu imechagua watu ambao wako tofauti kicharacter, tofauti kikazi, kitu ambacho wanakifanya.
Mm.
Kuna comedians, kuna actors, kuna artists, kuna mamodo mule ndani.
Artist now.
Kwa hiyo mimi hapa nikasema tu kwamba yaweza ikawa mimi kwa sababu mimi pia ni mchanaji, ni rapper, lakini pia naweza kawa modo.
Mhm. Mhm.
So watu ambao kiukweli sasa nitisha sana ni mkali wenu.
Oh.
Ah.
Mkali wenu kwa sababu yeye akiamka asubuhi anaweza tu akaanza kupiga makelele for no reason.
It's true.
Kuna muda mpaka huyu mtu kweli anagombania ile gari na milioni
Amekamia.
Eh, ana vibe mbona?
10.
Yeah.
Yeah.
Anazungumzia mkali wenu pia, kuna jinsi ambavyo kama ilionekana nyinyi wawili, I don't know.
Kuna jambo?
Alafu ndo tutangazia Rauli hapo kwenye kipindi wewe. Kama unahisi Tana na mkali wenu, ni vipi?
Nilisema kama kuna jambo, na kumbukumbu zile episode za mwanzoni kabisa, nadhani episode ya 12 ama ya 13 kuna kitu.
Eh. Akahisi kuna kitu, yes.
Na jana pia mkafika paka tatu bora.
Yeah.
Turudi kidogo kwanza kuhusu mkali wenu. Mahusiano vipi yalikuwepo na mpango ukoje baada kama yalikuwepo, na vipi yeye kazi yeye unamzungumzia ambaye jana amefika pia tatu bora?
Mkali wenu ni mvulana ambaye yuko straight kabisa na maamuzi yake. Nafikiri wakati tuko mjengoni alinitamkia kwamba ananipenda sana na anatamani tu kwenye mahusiano, lakini mimi jibu langu lilikuwa kwamba kwa sasa hivi siko tayari kuwa kwenye mahusiano kwa sababu nikiwa mjengoni maana yake nita mix two things, mahusiano pamoja na career yangu.
Yeah.
Nimekuja kujiuza mimi, sio watu wanaweza wakafocus sana na mahusiano yangu kuliko
Yeah.
Yeah.
kufocus na mimi.
Mm.
So nikamwambia kama sababu pia ni kijana mzuri, ana roho safi, ni mchapakazi. Mimi mwenyewe nimemkubali kwa namna moja au nyingine.
Yupo kama mimi.
Aha.
Ndio hatimaye matunda.
Alele! Ndoa tunayo.
Tunayo. Ah, kwa tusikilizie yani.
Mwaka huu mwakani.
Maana shindano ndio lishaisha.
Yaani nimemkubali kwa sababu yani ni moja kati ya watu ambao mimi wananipendeza.
Okay.
Kwa hiyo nikasema labda
Oh.
Alele.
tukitoka nje, whether nikawa mshindi, whether akawa mshindi or wote tukawa sio, tutajaribu kujua labda tutakuwa na makubaliano ya mahusiano au
Wote mkawa sio kuona.
Au la.
vipi. Kwa hiyo bado tuko kwenye process hiyo.
Okay,
I like that.
Yeah.
sawa. Miezi mitatu ndani ya jumba la bingwa. Natamani ushare experience kidogo. Lakini pia nini ilikuwa ni challenge zaidi?
Ndio huyo hapo mkali wenu mwenyewe huyo.
Jana hapo aliambiwa aimbe wimbo wa Never Give Up kwa huzuni, yani anaonyesha huzuni. Ndio akawa na act hapo.
Ndio uzuri akashika tama.
Ehe.
Tuambie Tana, miezi 3 kwenye jumba la bingwa, experience ilikuwaje?
Yeah.
Lakini kuna changamoto yote ambayo labda kidogo ilitaka kukutoa kwenye mchezo?
Kwenye mchezo.
Changamoto zipo nyingi. Mjengoni ambapo inabidi wewe ujipime pia hata katika maisha ya kawaida. Mimi sasa hivi nilivyotoka uraiani na nilivyokuwa mjengoni ni watu wawili tofauti.
Yeah.
Mjengoni ni kama mtu anaweza akakuudhi, akachukua sindano akakutaka kukutoboa kwenye jicho, lakini wewe unachotakiwa kufanya usireact. Kwa sababu ukireact utajiumiza mwenyewe, lakini yani sana sana utajiumiza mwenyewe. Kwa hiyo sasa wewe unaweza vipi kudeal na hizo challenges ambazo zinakuface?
Yeah.
Kuna Sophie Mswahili yule akiamka tu anaanza kuiba taarabu.
Mara kipako, nini sioni.
Mara kipako. Kuna siku aliongelea kipako, nikijiangalia mimi ndo mweupe. Mimi na shangazi anapaka kipako.
Bwana we.
Ana kipako chake.
Ehe, lakini mimi asili yetu ni watu weupe.
Lakini utaamini vipi?
Sasa akasimama pale kwenye ngazi. We msichana unayepaka kipako.
Nakumbuka sana ile siku.
Nikasema Mungu wangu, Sophie ni mimi au ni nani?
Mungu wangu.
Sema jina, ukiongea hivyo mimi unanichanganya kwa sababu mimi sio Mswahili. Mimi nakuchana, mimi niko straight.
Yeah.
Yaani mimi usiniletee hizo.
Hauna mafumbo mafumbo.
Mimi niletee tu ya bwana, wewe unapaka kipako changu niambie.
Yeah.
Nitakwambia ndio hapana.
Hapana.
Sio wewe unayepaka.
Lakini yeye anaanza kwanza na taarabu. Kwenda, kwenda, kwenda.
Yeah.
Kwa hiyo ni jinsi ya wewe kuishi na watu, unaishije na
Yeah.
Yeah.
mtu? Yaani wewe unamchukuliaje Sophie, unamchukuliaje shangazi, unamchukuliaje mkali wenu, akikuchanganya unachanganyika au vipi? Anakutoa kwenye reli au vipi?
Ni
Na mwana
Yeah.
wakati gani ambapo ulihisi labda sasa inawezekana zamu yangu ya kutoka imekaribia?
Kiukweli mimi nilikuwa, niseme tu ukweli, mimi nilikuwa nina nidhamu, lakini pia nilikuwa na mapenzi ya dhati sana na washiriki wenzangu. Kwa hiyo wao kunitaja kutikavu ilikuwa yani haikuwahi kutokea. Labda nitaje mtu mmoja. Sasa yani na hiyo mtu mmoja hana mtu wa kumtaja, anaweza akanifuata akaniambia Tana, naomba nikutaje kwa sababu hauwezi kutajwa na mtu yoyote. Kwa hiyo mimi kuingia kutikavu kiukweli kabisa ilikuwa ni ngumu.
Kwa utakuwa safe.
Kwa hiyo nilivyopewa unahodha mara ya kwanza nilichaguliwa na wananchi na washiriki.
Washiriki.
Mara ya pili nikachaguliwa na washiriki tena. Yaani ni wao wao wananichagua mimi kwamba kuna kitu wanakiona kwangu. Mara ya tatu kwa sababu nilipewa pia challenge ya kuweka watu kutikavu na nikamsikiliza Anko Bingwa, nimefuata maelekezo, Anko Bingwa akanipa tena unahodha mara tatu. Kwa hiyo nikavunja rekodi.
Okay.
Kwa hiyo mpaka kuingia kutikavu nikakaa mimi na Chatu Mandota ndo la mwisho. Na nikasema hapa sitoboi kwa sababu Chatu Mandota huyo anaweza kaamka asubuhi akawa babu Christmas.
Bwana na content.
Anaweza akaamka asubuhi akawa chizi, kapaka masizi tu. Nasema hapo unatoboa vipi?
Kila siku anakuja na
Mpya.
Yeah. Kwa hiyo yani ni challenges, yeah.
creativity. Okay.
Na mimi hapa na mawili na moja ili sababu muda ushaisha.
Yeah. Muda wa uruhusi, yes.
Nataka na mawili. Moja. Kama okay, nataka tu clear. Mshiriki gani ambaye alikuudhi unatamani labda umuombe radhi hata muda huu, kwa sababu najua sababu anatazama wenzio ili aishe, ama wewe ndo ulimuudhi na unahisi kama upata hata muda wa kuombana naye radhi, ufanye hivyo muda huu.
Kweli hakuna aliyeniudhi kwa sababu mimi tayari nilikuwa nimeshakuwa na ile mode activated ya kwamba hakuna mtu atakayeniudhi, ni mimi hapa niamue kupokea au kutokupokea kile kitu ambacho kinaletwa. Lakini mimi kwa namna moja au nyingine nilihisi kabisa yani sio nimemuudhi au nimemkosea. Alikuwa ni Amirado.
Okay.
Amirado nilimweka kutikavu. Panda mti, kata mti, Amirado. Yaani tayari walikuwa kutikavu, nikaambiwa sasa wewe kwa sababu nahodha mweke mtu mwingine. Nikamchukua Amirado. Nikajua kabisa Amirado atatoka kutikavu, lakini mwisho wa siku akatoka kwenye game.
Ndo kaondoka.
Nilijisikia vibaya sana, yani kila nikiamka naiwaza ile, yani kwamba kwa nini nimemtoa mtu, yani kwa nini katoka, japokuwa ilikuwa ni mchezo.
Na ilikuwa mna namna ya so na mimi naye pia ni mchezaji, ameona hiyo na radhi imeenda.
Yeah. Yeah.
Yeah. Jana wakati wa sherehe pale alikuja na mama yake tena eh?
Yeah.
Na unajua miongoni mwa watu ambao nafikiri wanafurahia mafanikio yetu sana ni kina mama.
Wazazi.
Ilikuwaje sana ukaja na mama?
Mimi maisha yangu nimelelewa na mamangu tu, single mom, na mamangu amepata bahati ya kupata mabinti wote watatu, dada yangu, mimi na mdogo wetu.
Ndugu wenu mwingine.
Naam.
So mimi naweza nikasema na play part kama mwanaume. Yaani inabidi tu nilee familia yangu kwa namna moja au nyingine. Kila kitu ambacho nakifanya japokuwa ni muziki na hauniingizii chochote, bado nauwekezea mule, ndo natumaini labda unaweza ukanilipa kwa shows, kwa promotion na vitu kama hizo.
Oh.
Kwa hiyo kumuita mama yangu kwenye usiku wa bingwa ilikuwa ni kitu kikubwa kwamba Nimwambie tu mama kwamba I can do this.
No.
Oh.
Na Mungu alipokuwa mkubwa si nikawa mshindi.
Yeah,
You did it.
Wekaje.
yeah. Noma sana.
Gari ya kwanza katika familia. Yaani
Oh.
Imagine.
yeah.
Yeah,
Na nyumbani
Sawa.
sawa.
gari ya jana ni gari ya ngapi?
Ni ya kwanza.
Gari yetu ya kwanza ile.
Wewe.
Bro, sio unaelewa.
Kama naona atakapopokelewa.
Yeah.
Akisia tuona Anisa ilishaibiwa tayari, chungulie ile au la mtu mwingine. Kwa kumalizia, kwa wale team Tana wajue kwamba move yako ambayo inafuata ni unakanyaga wapi na watarajie nini, wakae mkoa wa kula pia.
Yeah. What's next?
Kwa fans, ningependa tu kutoa shukrani zangu za dhati kabisa, lakini pia nipende kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa Bingwa, uongozi wa Bingwa Season 2 2023 kwa kunichagua mimi kuwa mshindi, lakini pia kwa washiriki ambao wamechangia mimi kuwa mshindi.
Yeah.
Niseme tu hii ni fursa kubwa kwangu, kwa mziki wangu, ni uwekezaji mkubwa sana. Kwa hiyo 2024 Christmas ikishapita, mwaka mpya, nafikiri mwaka nitauanza vizuri sana na nitahakikisha nitakuwa balozi mzuri sana wa Bingwa Season 2.
Okay.
Yeah.
Oh, that's nice.
Sawa, nashukuru sana.
Muda wetu umetukimbia pia.
Haishi mpaka ishe.
Tana najua ana majukumu mengi sasa hivi, ana ratiba nyingi, kwa hiyo tumwache.
Ana ratiba nyingi. Online media zimejaa hapo chini.
Kwa hiyo tumwache akaendelee na majukumu yake haya mapya ambayo ameyapata sasa hivi kama bingwa wa msimu wa pili.
QI watakuwa muoji. Yeah. Yeah.
All the best, Tana.
Naam.
Thank you so much.
The Bantu, the Bantu.